Habari yako Burundi na watu wangu wote ambao wanapendelea kufuatilia kipindi changu cha Know About Movie na mjengo mzima wa Indundi TV. Ni ule mtangazaji wako Mr. T Tambwe. Kiukweli ni habari ambayo ya kushangaza sana na kusikitisha. Hivi vitu tulivizoea katika nchi jirani, lakini kwa sasa nchini kwetu Burundi tumevipokea na vimekuwa kama vigeni kwa mwaka mmoja kupoteza wasanii wawili ambao kwa upande mwingine alikuwa ni mwigizaji pamoja na mwimbaji na mwingine alikuwa ni mwigizaji. Na muda sio mrefu hapa Burundi nzima iliweza kutikisika kwa mchango wa kuweza kumchangia kijana KARIM BABEL, rest in peace. Kwa sasa hivi ameweza kuiaga dunia. Ni kweli ni jambo ambalo limeumiza sana Warundi hata na wengine ambao wafuatiliaji wa kazi za sanaa nchini Burundi ambao wako nje ya nchi. Tukirudi hapo, yeye aliaga dunia. Tuzungumze mfano leo na kesho tukaweza kupoteza tena msanii mwingine ambaye ni mchekeshaji wa comedy nchini Burundi ambaye anaitwa kwa jina la Meddy. La kufanya ni nini? Basi ni kwamba tuliweza kuwasiliana na mmoja wa marafiki zake wa Meddy, na siku ya leo tutakuwa naye Indundi TV tuweze kuzungumza kwa ukaribu alionao na aliyokuwa nao pamoja na huyo mwigizaji ambaye aliweza kufariki, kijana Meddy. Tutazungumza naye, utapata kumjua, na tukirudi nyuma tena tutapata kuelezwa kidogo kutokeana na Mr. KARIM BABEL. Ni kusema ya kwamba usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo. Asante sana. Yes, kama nilivyokuambia kwamba ninaye mchekeshaji maarufu sana nchini Burundi ambaye aitwaye Samba Famba. Amejichukulia umaarufu sana kupitia komedi zake na yeye ni mmoja ambao waliweza kuigiza sana komedi kwa pamoja. Mambo vipi bro?
Fresh.
Kwanza pole sana mzee.
Asante ndugu yangu.
Najua kwamba inauma sana.
Inauma.
Hebu tuambie kidogo mzee. Unajua hii ni habari moja ambayo inashangaza sana haswa haswa washabiki wa sanaa nchini Burundi kwa upande wa music pamoja na movie. Kwa hiyo inawashangaza sana. Hii hali kwako unaichukuliaje kwanza kabla tujaingia kiundani?
Kwa kweli hii hali kivyangu mimi nachukulia kama changamoto na pia nachukulia kwamba ni kitu ambacho mfano Mungu alitaka kutukumbusha sisi wa vijana, hasa kwa watu ambao huenda tungali hai, kwamba umauti upo, fanya ufanyalo, na ni kwamba alitaka kutuonyesha mfano kwa vijana ambao tuko nao na watu ambao tuko nao karibu.
Yeah.
Mfano juzi jana tumemzika KARIM BABEL, na jana jana hiyo tumemzika ndugu yetu ambaye ni Meddy, alikuwa mwigizaji na pia mwimbaji. Ni kitu ambacho kimetugusa sana sisi wa vijana, sisi waigizaji, maana walikufa ni waigizaji wenzetu.
Yeah.
Ni kitu ambacho kimenishtua sana.
Na unajua kweli hicho ni kitu ambacho kimoja kiliweza kushangaza, sio tu kwa labda ni kwa sababu watu wa nje, nikizungumza East Africa, nchi zingine huwa hawafuatilii sana mitandao ya kijamii ya Burundi sana sana, kwa sababu ingekuwa wamefuatilia, najua hata pole ya waigizaji kutoka Tanzania wangeituma Burundi, kwa sababu ni pigo kabisa. Na ukichunguza sana ni kwamba kilichoshangaza ni kuona siku moja tunazika watu wawili, tena wote bado vijana. Unaona, kwa hiyo nikitoka kwanza kwa tuanze kwanza na KARIM BABEL kidogo, alafu tuingie kwa Meddy. Kwa hiyo KARIM BABEL watu walichangiza pesa kusema kwamba aweze kwenda kutibiwa nje ya nchi, lakini baada ya watu kuchanga zile pesa mara moja tukapata habari ya kwamba KARIM BABEL kabisa amefariki. Hivi ni kweli kabisa alitaka kwenda kutunziwa nje? Kwa sababu kuna zingine habari ambazo tulikuwa tunazisikia kwamba wazazi wake walishindwa kwenda kumtibisha.
Kwanza tukikaa kwa hilo swala, huluka ya Waswahili Mswahili mtu anaongea sana.
Yeah.
Na Mswahili mtu ambaye yani neno limoja unaweza kulifafanua mara mbili, mara tatu, mara nne.
Yeah.
Sasa swala la KARIM BABEL kumchangisha tulikuwa tunajua sisi wote, na walichanga pesa na kwa nguvu za Mungu pesa zilipatikana, bali ilikuwa ikipangwa tu siku ya yeye kwenda kutibiwa.
Ndio.
Ndio hivyo makadara ya Mungu, kazi ya Mungu inataka makosa. Unaweza ukajipa sumu ambayo inaweza kukuua kwa dakika 5, ushamaliza kuinywa, bado dakika 3 ufe, ukagongwa na gari, ukafa na gari. Ni kitu ambacho kinatokeaga.
Yeah. Ndio.
Unaweza kaweka kamba ujinyonge, mwisho wa siku ukapigwa risasi. Yaani tulikuwa tunategemea kwake kupona. Mwisho wa siku Mungu alimchukua. So kazi ya Mungu ina makosa.
Kabisa. Ndio.
Ya, kama alichangiwa, alichangiwa, na kama ni kufikia hatua ya kupona ni mipango ya Mungu.
Ndio.
So watu tuache kuongea sana. Ya.
Na kutokeana na hiyo issue ni kwamba kuna kipande cha video ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao, mzazi wake wa kike wa kiapa na kusema kwamba ikiwa ni hivyo basi, kama ni ukweli basi mwanangu afe. Kwa hiyo hicho ni kipande ambacho watu wanakizungumzia sana na kusema kwamba inawezekana kile kiapo ndio kisababisha hadi umauti wa KARIM BABEL. Kwa hiyo unalizungumziaje?
Kusema kweli hayo ni mambo ya ndani. Na siku zote mtu akiongea kitu anakuwa anamaanisha kwa namna hii wala nyingine.
Ndio.
Kuna mtu labda akiwa na hasira anaongeaga vitu viko wrong.
Mimi namuelewa mama yake ni sababu maneno yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Ukitazama habari zimetrend sana kwa huyu mwezi ni swala la KARIM BABEL.
Ndio.
Labda ni stress au nini ndio huenda ameongea yale maneno. Ule ni mzazi na munaura kubulichiwe. Kirundi hicho.
Yeah.
Inshallah.
Na kutokana na ile swala sasa la watangazaji labda kuvamia kwenye mjengo pale na kuja kumfuata mamake kumhojioji pale, na wakati unajua kwamba Karim kwa kile kipindi wazazi wake walitakiwa wakae wapumzike ili waweze wafikirie jinsi ya kumpeleka nje, lakini watangazaji wengi walikuja. Kwa hiyo swala, wewe kama mwigizaji au kama msanii ulijifunza kitu gani hapo?
Kwanza ile swala la watangazaji imepita ya watangazaji kuweza kufata pale, yani ni kama walikuwa mpa stress.
Yeah. Ndio.
Ule ulikuwa sio muda kutoka kumsumbua mama yake, ilikuwa ni muda wa jinsi gani Karimu atapona.
Ndio.
Lakini kutwa watangazaji wanashinda pale mahabari huku na huku, mama alikuwa na stress.
Ndio.
Mpaka mwisho wa siku alijikuta anaongea kauli ambazo sizo. Wanaanza kuongea watangazaji watukuwatuma tukufanya nini? Yaani zile ni panic, mnawavuruga.
Ndio.
Walitaka kupewa muda wa relax, watazame jinsi gani Karimu atapona, lakini yani mwawatake sana.
Ndio kabisa.
Hiyo tabia walifanya si nzuri, lakini wamesaidia kweli kusambaza habari za Karimu, lakini ile ya kuforce force sana, kung'ang'ana sana imepunguza kitu sana.
Yeah. Yeah. Na kutokana haswa na swala nzima la kusema kwamba kuona watoto wa rais wa nchi walijitolea na kwenda kumsaidia Karim, kwa sababu hicho ni kitu kikubwa ambacho kiligusa mioyo na kusema kwamba inawezekana kwamba rais na sisi anatufahamu sisi kama waigizaji, anatufahamu sisi kama waimbaji, watoto wake wanatufuatilia. Je, lile swala wewe limekufunza nini pale sasa kwamba kuona hadi watoto wa rais waje kuchangia kwa mtu ambaye alisikika tu kwamba alikuwa ni mwigizaji wa comedy alafu alikuwa ni mwimbaji wa music, mara moja wakaja na kutoa mchango mkubwa kama huo. Je, na ukitazama kwa hilo ulijifunza nini? Na halafu hapo unaweza sijui nizungumzaje kutokana na kazi zako, una vision gani ili kwamba na wewe kesho kesho yake sio kwa msaada tu wakati wa magonjwa, lakini kupitia kazi zako uje kupata misaada kubwa kutoka serikalini?
Na kusema kweli lile swala kwanza limenipa faraja na kunipa shauku ya kwamba kumbe tunafanyaga yote haya, kuna watu ambao wanafuatiliaga.
Yeah.
Karim ni mtu ambaye alikuwa hana story kubwa sana kwenye masuala ya music au ya movie.
Ndio.
Ni ile tu imenifunza kwamba sisi labda wenye tumezamilia sana, je, tunajulikana kivipi kumbe?
Ndio.
Sababu Karim aliniacha kuna ngoma kani moja au mbili, kuhusu masuala ya comedy alikuwa na shoot tu na video za simu ni kawaida hizi, lakini sisi tunashinda mlocation, tunapanga, tunasambaza, tunaingia maconnection, tunafanya vitu gani?
Yeah. Ni video tu za simu. Yeah.
Je, tunajuliza sisi watu tunafanyaga hizo harakati zote na ule wakatumia simu nini? Je, tuko aje? Labda sisi tunajulikana zaidi.
Zaidi. Yeah.
So ni ile tu tuzidishe juhudi, tusikate tamaa. Kuna watu wanatufuatilia, watu wazima, watu wakubwa.
Kabisa.
So tujifunze kwa Babeli ya kwamba sanaa yetu inafuatiliwa. Tumekuwa tunalia sana viongozi wafuatilie kazi zetu. Tumegundua sasa tunafuatiliwa. Mwisho wa siku tumeona kwa KARIM BABEL walijitolea watoto wa rais, si kitu kirahisi.
Ndio. Kweli.
Yeah.
Yes, tukiachana na hilo kwa swali la mwisho kutokana na hilo swala kupitia simu tu, kwa sababu unajua mambo mengi sana huwa yanapatikana kwenye masimu hizi zetu hizi. Kwa hiyo kupitia kwenye mitandao nini, nakutana watu wanaandika kwamba yule mtu ambaye alikuwa na sijui anajua nani kodi ya nani ya account pale, sijui kama ni KCB, kama CRDB. Kwa hiyo saizi hayupo, toka Jumapili hayupo, haonekani. Kwa hiyo hizo tetezi umeshazisikia?
Hizo tetesi nimezisikia, lakini sikutaka nizifuatilie sana.
Ndio.
Sababu hata Mrundi anasema vita kurabura bahasi. Uking'ang'ania kutizama hata macho atapasuka.
Kabisa.
So alikimbia ana nini? Sina ushahidi, sikumwona sasa alikimbia, lakini nasikia hivyo hivyo.
Ndio.
Ile tupunguze tukuongea sana.
Ndio.
Kwanza tuache maneno mengi kuhusu Karimu, ajende zake salama.
Kabisa.
Waache maneno, kama ni kumchangia ushamchangia, kama tumepoteza tumempoteza inatosha.
Inatosha.
Tuache sana maneno ya pumzika zake salama.
Kabisa.
Yeah.
Asante sana Bwana Samba Famba kwa kuweza kutupatia muda kutokana na hilo swala. Basi tukirudi kwa ndugu yetu mwingine aliyetutoka Meddy, unaweza kutuambia ilikuwaje? Kwa sababu ni kifo ambacho kwanza kinashangaza. Tuzungumze ni kwamba hatukuweza kupata habari kwamba anaumwa, analazwa, yuko hospitalini, hatukuweza kusikia tetezi. Yaani tuliona tu ghafla picha zimepostiwa, umesambaza sambaza picha imeandikwa rest in peace, rest in peace. Ikakuwa mshangao. Hata mimi kwanza nimeshangaa sana, nikashtuka sasa, au jamaa kweli serious? Yeah, ilikuwaje hadi Meddy umauti umuje kumkuta?
Kwa sema kweli Meddy hii umauti wake ulikuwa hafla, sababu nakumbuka ilipita kama siku ngapi tulikuwa tuko naye.
Ndio.
Mwisho wa siku aliniambia kama anajisikia vibaya. Nilijua tu kama jamaa wangu ni vibaya tu nini. Nikachukulia easy. Lakini mwisho wa siku nilishtushwa tu asubuhi napoamka tu nikapigiwa simu ya kwamba Meddy alifariki. Lakini kabla sijajua hilo swala hilo, nilikuwa nimeambiwa na mtu ya kwamba Rafiki yako anaumwa sana na alipo ana haja kubwa haja ndogo anatoa hapo hapo.
Mm. Mm.
Nilishtuka na nikahisi huenda ni habari za Waswahili, lakini sikuweza kufuatilia swala hilo.
Ndio. Mm.
Lakini nilipopigiwa simu nikamwambia kama alifariki, ndo sikuamini tena, lakini nimeenda paka kwao na nikaamini kwamba alifariki.
Mm. Ndio.
Kweli imeniuma, alafu ilikuwa hafla sana, sijaamini mpaka sasa tuko wote kwamba maybe hatuko naye, kwa sababu alikuwa ni mwigizaji mwenzangu, alikuwa kwenye tulikuwa lebo yangu tunashirikiana mambo mengi, so iliniuma sana, alafu nilikuwa mtu wangu karibu yani sana.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Lebo yako. Mm. Mm. Labda kabla ya hizo siku aje kuambia kwamba anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo wakati mpo location, sijui hali yake ulikuwa unaionaje, na vile mlikuwa mkitembea pamoja ulikuwa unaona hali yake aje kwamba?
Kusema kweli, kipindi ambapo alikuwa hajakwenda marehemu, siku ambayo tutakutana na kuniambia kwamba anaumwa, alikuwa na matatizo na kifamilia, so alikuwa haishi kwao, so mwisho wa siku ilikuwa panda shuka panda shuka, lakini mwisho wa siku aliniambia mimi nimerudi nyumbani nini, nikamwambia hivi nimerudi nyumbani fresh, na ndio siku ameniambia kwamba anaumwa.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ila sidhani kama alikuwa anaumwa chochote kabisa, alikuwa yuko vizuri safi kabisa. Na kwenye shooting tu tumepanga kwamba kuna shooting ambayo ningefanya Mardi, nilikuwa nimepanga naye kwenda naye.
Mm.
Yaani alikuwa yuko vizuri kabisa, ile tuko sawa.
Mm.
So imetushtua sana sisi wote. Naam.
Pole sana kabisa. Kwa hiyo labda kwa upande mwingine ukitazamia, tusizungumzi sana labda mambo ya familia, hayo tuyafunge, kwa sababu unajua muda mwingine mambo mengine tukizungumza labda inaweza kaleta matatizo baadaye ya kutokeana na kifo chake na kazi zake ambazo amezifanya. Je, kuna mikataba? Kwa sababu wewe tunakujua kwamba wewe ni mwigizaji mkubwa na una mikataba fulani fulani ambayo sometimes unakuwa unaipata nini unaipiga huku na huku. Sasa je, kutokana na media kuna mikataba yote ambayo waliacha na saini kutokana na kazi za comedy au vipi? Na kama kuna mikataba fulani ambayo wameiacha, je, wale watu ambao walisaini mikataba kitu gani ambacho wamekizungumza?
Kusema kweli Meddy hakuacha mkataba wote, sababu uigizaji wake ulikuwa kama kwenye mgongo wangu.
Mm. Mm.
Yaani ninapopita mimi ndo anapopita yeye.
Ndio.
Yaani nilikuwa nikipata mkataba, mfano unaitwa kusign fast kuact comedy.
Mm.
Comedy sitafanya peke yangu. Nitasaini mimi kama mimi, lakini nitahitaji nikiandaa comedy niwe na mtu. Ndo naomba wewe na mimi ijapo nimesaini hapa, hii comedy nitakayofanya nitashirikisha mtu fulani, kuna mtu niko naye nyuma yangu.
Mm. Ndio.
Ndo namchukua. Ndo maana baadhi ya makomedi zote tofauti sehemu tofauti tofauti nilikuwa namdumkiza.
Mm.
Yaani nilikuwa kama nambeba nikiamini kwamba mwisho wa siku kutokana na uigizaji wake atakuja kuniremember na kushukuru kile ambacho nilimfanyia.
Ndio. Mm. Mm. Ya kabisa.
Yaani ndio jinsi tulikuwa tunaishi mimi na yeye. Yaani alikuwa nyuma yangu, yani napoingia lazima na yeye aingie tu.
Mm. Mm.
Nikafa juu chini, nikipata kazi ya kushuti lazima nimdumkize mtu.
Mm.
Naam.
Kwa hiyo washabiki wenu sasa, nizungumze washabiki wenu kwa sababu wewe yule ni kama alikuwa kama mtoto wako kwenye kazi, ulikuwa unamkuza na kumtengeneza. Je, washabiki wenu kwenye grupu walipokeleaje hilo swala?
Kusema kweli mashabiki hadi sasa hawaamini hilo, sababu walikuwa washapenda talent yake.
Mm.
Ni mtu ambaye alikuwa akiigiza serious, hautamlinganisha na mwigizaji mwingine hapa Burundi.
Ndio. Mm.
Ndio mtu ambaye akiwa akifocus na comedy, unaona kweli anaingia.
Kabisa. Mhm.
Mashabiki kweli imewauma na imewagusa, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Mm. Kabisa.
Vyema tu ni kumwombea dua apumzike salama na KARIM BABEL.
Ndio. Yeah.
Naam.
Na vizuri sana. Na historia yake vipi ya shule nini, alikuwa amemaliza chuo na tukifuata kuacha hata mtoto vile?
Kusema masuala ya shule hakusoma sana, aliishia primary, yani masomo ya kakia.
Mm. Mm. Yeah, primary ya. Mm.
Alikuwa hakusoma sana, so unajua watoto wa Buyenzi masuala ya kusoma, usituambie ni kazi kazi.
Yeah.
Na kuhusu masuala ya watoto, yuko na watoto ambaye najua mimi ameacha, na kuna watoto ambao wa familia yao inajua wameacha.
Mm. Mm.
So kuna vitu viwili viko hapo kati. Kuna siri ambazo familia yao inajua na kuna siri ambazo mimi najua.
Yeah.
Huenda wao mimi sijui siri zao kuhusu yeye, au huenda mimi kuna siri zinawajua kuhusu yeye.
Mhm. Ndio.
So ila mimi ninachojua ni kwamba yuko na watoto.
Mm.
Nikisema watoto ambao labda familia yao inajua ni watoto watatu, lakini mimi najua marehemu ameacha watoto, na hapo ndio kitu ambacho nikikiwaza huwa kinanipa stress, sababu hao watoto wote ni kwamba walibaki kwenye upande wangu, au najua mimi, sababu ni njia zetu tulipitaka sisi kama vijana, tunajua tulipita wapi, sio kila kitu familia ijue.
Mm. Mhm. Mm. Kabisa. Mm. Ndio.
Ndio kitu ambacho kila nikikiwaza, afu marehemu ameondoka kuacha kitu, so ni kitu kinauma, ya kinauma sana, lakini ndio hivyo.
Mm. Labda wewe kama rafiki yako wa karibu, kitu gani ambacho umejipanga au ni umejipanga vipi ili kuweza labda kukaa na familia, kuweza kuongea nao kutokana na hiyo issue?
Na kusema familia ni kwamba hatuna ukaribu na familia yake sana, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa ni kikazi sana.
Mm.
Kuhusu kuingilia masuala ya familia, Ilikuwa haipo sana.
Ndio.
So mwisho wa siku hata mara nyingi nilikuwa sifikagi kwao, labda ndio kashinda nyumbani, lakini mimi kufika kwao ilikuwa si sana. Kuhusu familia sina mpango wowote au sijaongea nao kitu, lakini tungali kwenye harakati za msiba, na imani ukihitaji kuongea kitu tutaongea ili kuona jinsi gani tunaweka mambo sawa.
Ndio. Yeah. Kabisa. Kwa kweli tunashukuru sana. Wacha kidogo tutazame komedi za kijana wetu Meddy ambaye ametutoka. Baada hapo turudi tena kuweza kuaga watu.
Yaani wewe leo umenifurahisha wewe. Yaani kama mchezo fulani wa kisingeli. Sasa basi hivi.
Sala.
Jinsi ninavyokupenda mimi.
Sala. Upuuzi gani unafanya hapa? Ha? Unakunya upuuzi gani hapa? Sala, kwani unashindwa kujielewa mtoto mwanamke? Kwa unakuwa na akili mbovu hivi? Unajua matatizo gani tuko nayo sisi? Tumekaa tumezulumiwa mali, tumezulumiwa kila kitu. Tuna wiki nzima tumefanya wazazi. Bado watoto tunafanya nini? Unakaa na wanaume barabarani Sala.
Basi utanipigia simu baadaye.
Bro, tuheshimiane sawa. Sala, jielewe mtoto mwanamke. Unashindwa kusoma, umekalia upuuzi. Wanaume utafikisha wapi hapa? Sasa unatoka wapi na unafanya nini hapa barabarani?
Pigia simu sawa.
Brother, bro, tuheshimiane, sawa?
Sasa basi mimi siongee na wewe.
Tuheshimiane. Bro, tuheshimiane.
Mimi naongea na mpenzi wangu.
Sala, tuheshimiane.
Bwana, tata fresh. Yaani barida niache. Yes amenichanganya. Yes amenichanganya.
Tampiga, tampiga.
Vitu gani bwana Yesu ameamua? Sawa.
Acha kama mambo toka.
Mwache. Mwache Yesu ameamua. Sema umelikoroga poa. Umelikoroga na utalinywa mimi nakwambia. Na nikuhakikishie kitu kimoja, nitakapiga mimba na utakalea.
Basi naibika sababu yako. Basi naona kuibika sababu yako. Basi naibika sababu yako.
Oya vipi?
Tampiga huyo. Nenda nyumbani. Wale wako nakuja nyumbani tuone mimi. Toka mbele yangu.
Hili jambo umefanya sio lenyewe. Haiwezekani ufanye kama hivi sio.
Ndio na akili sana.
Hata
Ingekuwa ni dada yako ungefanya.
kama ingekuwa pako dadangu yule, mimi siwezi kufanya hivi. Unaona hapo ni wewe ndio umemwaibisha sasa, hamna hizo zako.
Dada yangu kunjia barabarani kwa toka twende, twende nyumbani. Twende.
Unafanya makosa.
Yes, kama ulivyomuona ndo kijana Meddy ameweza kufanya vizuri. Tazama komedi zake, kweli ni kijana ambaye alionekana ana talenti kubwa sana kabisa. Ni kusema kwamba vijana wenzangu ambao mna talenti, wakati muda upo, tusitupi muda sana katika masuala ya kidunia, labda kwa muda mwingine tuwe tunakumbuka swala, si ndio jinsi wanavyozungumza ya
Kabisa kama mashehe.
tuwe tunakumbuka swala, na Wakristo nao pia wanakumbuka kuomba. Ni jambo la maana sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku yake ya kufa. Basi ni kama ndo kijana wetu ambao tuliweza kumuona akiigiza, na yote hayo ni kwa sababu ya Samba Famba, aliweza kumfunza hadi kufikia hapo. Bwana Samba Famba, tunashukuru sana kutupa kidogo story ya ndugu yako, rafiki yako, kijana wako, na pole sana kwa sababu umepoteza kitu ambacho labda ulikuwa unategemea, labda kesho kesho yake atakuja kuwa star mkubwa nchini Burundi.
Asante.
Kwa hiyo umejipangaje kwa nafasi yake?
Kwa nafasi yake, kwanza mimi kusema kweli itaniwia ngumu kupambana peke yangu, maana ni mtu ambaye alikuwa akinishauri mambo mengi na alikuwa akiniambia, alikuwa na talent kubwa, alikuwa na uwezo wa kutunga kitu.
Ndio.
So, nimepoteza jembe, ila na imani tutakutana peponi inshallah, lakini ameniachia mtihani mkubwa Kweli yani ritme itapunguka kwa masuala yangu ya uigizaji, lakini na imani nitajipanga tena kivingine ili kuweza kujua naendesha aje.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kweli alikuwa na msaada mkubwa mpaka amekufikia hapa. Hiyo ni kweli. Naam.
Tuna imani Mungu atakusaidia, utakuja kupata kijana mwingine, utamtengeneza, atakuja na mbinu kama za kwake.
Naam, inshallah.
Ya. Basi kama ulivyozungumza, mashabiki wako walikuwa hawajaamini kabisa hili swala. Kwa hiyo kwa kupitia kwenye interview yetu unaweza ukawaaminisha kwamba waweze kuamini kwamba kwa sasa Meddy yupo.
Kusema kweli shabiki, yani Meddy tuko naye tena. Vyema tu nikimwombea dua ili aweze kupumzika salama. Yaani ni kweli kuna watu ambao walikuwa waamini hili swala, lakini kubalini tu Meddy hayupo, hatuko naye tena, hatuko naye kabisa. Mtu ambaye tulikuwa tukimpenda, mtu ambaye tulikuwa tukipenda style yake ya kuact, hatupo naye tena. Na ukimwona pote pale, yani huyu sie, yani hatupo naye kabisa. Ni kumwombea tu dua, pumzike salama inshallah.
Amen. Kwa hiyo ni vizuri sana, tunashukuru sana kwa kutupa muda kwa kipindi hichi kigumu. Tunashukuru kwa tuliweza kukuitisha na ukaweza kuja. Asante sana mzee.
Asante pia.
Ya, basi tunashukuru sana. Huyu alikuwa ni Samba Famba, na katika stori zote ambazo uliweza kuzisikia kwanza kwa Karim Babel pamoja na Meddy, tuseme rest in peace, uliweza kumsikia na aliweza kutoa stori fupi kutokana na hilo. Basi tunasema asante sana wandugu wafuatiliaji wa Indundi TV pamoja na kipindi chenu cha You Know About Movie pamoja na Mr. T Tambwe kwenye kipindi cha music pamoja na Alan The Real pamoja na Sport Mr. Bosingwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, endelea kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Asante.